E bwana, mambo vipi? Leo ni headline za baba yake na msanii mkubwa sana hapa nchini. Baada ya kuonekana mzee Abdul kukutwa anapanda daladala, mashabiki wa mitandaoni wanamtaka Diamond Platnumz amsaidie baba yake, kwani hana hadhi ya kupanda daladala. Angalau angemsaidia hata gari dogo. Baba Diamond bado ana maisha magumu sana. Angalikuwa mwanae Diamond Platnumz ni tajiri mkubwa na ni msanii wa nyota 5 Tanzania na nchini kwa ujumla. Watu wengi wamekuja na maoni yao wakimtaka Diamond Platnumz aweze kumsaidia baba yake mzazi, haijalishi mwanzoni alimfanyia nini, lakini sasa hivi anapaswa amsaidie kuwa huyo ni baba yake tu. Lakini katika comment watu wengine wakadai kuwa huenda alikuwa location anashoot video. Tunafahamu kuwa baba yake Diamond naye ni msanii, kuna wimbo wake alishawahi kuutoa na wimbo huu uliwafurahisha sana watu wengi. Lakini wengine wakasema, kwani cha ajabu nini jamani, kupanda daladala si kawaida? Kupanda daladala ni kawaida sawa, lakini sio kwa baba wa mtu kama Diamond. Diamond ni mtu mkubwa sana, hapaswi baba yake kupanda daladala. Lakini wengine wakadai kuwa maybe ni movie, hayo ni mawazo ya kila mtu. Wengine wakadai kuwa kila mtu huvuna alichopanda, wakimaanisha kuwa baba yake na Diamond alimtendea nini mtoto wake hapo mwanzoni, maybe hakuwa anamtunza, kwa hiyo sasa yanamkuta mwenyewe. Hayo ni maneno ya watu mbalimbali wakitoa komenti zao kuhusiana na kile tu wao wanachokiona ni sahihi katika mawazo yao. Lakini kuna habari nyingine ambayo inadai kuwa baba yake na Diamond OG alifariki. Taarifa zinazosambaa mitandaoni ni kwamba baba yake na Diamond Original alishafariki kipindi Diamond ni mtoto mdogo. Mzee Abduli anadaiwa sio baba yake mzazi wa Diamond bali ni mlezi tu, inasemekana, lakini bado ukweli haujathibitika. Hayo ni maneno tu yanayosemekana. Kutokana na swala hilo, watu wakaja na komenti zao pia na kusema vyovyote inavyowezekana kuelezwa, hata kuwa mlezi tu inatosha. Inatosha kuitwa baba mlezi, hata kwa kukubali mimba isiyokuwa yake. Hiyo ni jambo la kumshukuru kwa kweli. Watu wengi huwa wanakataa mimba ambazo sio za kwao, lakini baba Diamond alimkubali mama yake kwa kuonyesha kumpenda na akailea mimba mpaka Diamond akazaliwa. Hiyo ni heshima yake kama baba, anatakiwa aheshimiwe. Hayo ni mawazo ya mtu mmoja hivi. Mwingine akasema ni kweli dai baba yake alifariki zamani. Sasa sijui huyu anajua au ni maneno yake tu hayo. Lakini mwishoni akamalizia baba huyo anatakiwa aheshimiwe hata iweje. Mwingine akadai kuwa nadhani huyo aliyefariki labda ndiyo alibambikiziwa mtoto, ila huyu wa sasa ni baba yake OG kabisa. Hakuna hata haja ya DNA, ila tunajua ni biashara. Asipotajwa Diamond kwenye kazi katika peji hizi basi mambo hayatoenda. Wengine wanadai kuwa hiyo ni kiki, hakuna ukweli wowote zaidi juu ya hilo, sijajua. Lakini hayo ni maneno tu, inasemekana kuwa baba yake na Diamond amefariki, lakini Diamond hajasema chochote, na katika familia yao yote hakuna aliyetamka lolote mpaka sasa. Hebu tuwasubiri wenyewe kama watafafanua lolote kuhusiana na haya yanayoendelea katika mtandao wa kijamii ama wataendelea kukaa kimya, mimi na wewe hatujui, ila tuendelee kusubiri. Kama kuna lolote litakuwa limetajwa, basi usisite kutazama Rao Media na kuendelea kutufuatilia katika mtandao wa kijamii. Sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizo, usisahau tu kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Utakuwa wa kwanza kujipatia taarifa zetu zinazoendelea katika mtandao wa kijamii kila siku. Kwa heri.